Bwana, kuna kitu ambacho labda ulikuwa ukifahamu, na basi kama ukifahamu ni vyema ukauliza kwanza, ndipo ambavyo ukajuzwa kile ambacho ulikuwa ukifahamu. Sio maneno yangu, ni maneno ya Alikiba kupitia Insta Live ambayo alikuwa Alikiba akifanya Insta Live leo, amezungumza hayo maneno kupitia kwenye Insta Live. Kutokana na mashabiki walikuwa wakimuuliza kuhusiana na yeye kwa nini amemtumia Hamisa Mobetto as a vixen kwenye nyimbo yake ya Dodo. Yeye amezungumza na kusema kwamba yeye alikuwa ni mtu wa kwanza kumtumia Hamisa Mobetto kabla ya Diamond Platnumz. Ijulikane kwamba Diamond Platnumz alianza kumtumia Hamisa Mobetto kwenye as a video queen kwenye nyimbo ya Mawazo. Kama tunakumbuka, Diamond alimtumia video queen Hamisa Mobetto kwenye nyimbo ya Mawazo ambayo ilikuwa imetoka long kidogo, na baadaye akaja kumtumia tena Hamisa Mobetto kwenye video ya Salome, na hapo ndipo mahusiano yalipoanza live, watu kujua kwamba Hamisa Mobetto ana mahusiano na Diamond Platnumz. Nyimbo mbili ambazo Diamond alikuwa amemshirikisha Hamisa Mobetto as a video vixen kwenye Mawazo na kwenye Salome. Lakini Alikiba amesema kwamba yeye alikuwa ndio msanii wa kwanza kumtumia Hamisa Mobetto kabla ya msanii yoyote yule Tanzania. Alikiba amesema hayo kupitia Insta Live na amesema kuwa yeye alianza kumtumia Hamisa Mobetto tangia kwenye video ya Hatuna Habari Nao. Video ya Hatuna Habari Nao ni nyimbo ambayo ilikuwa ya alifanya yeye na mdogo wake Abdu Kiba. Ni nyimbo ambayo ilikuwa imetoka takriban miaka 10 iliyopita nyuma, na ukitazama katika miaka 10 ambayo imepita nyuma kati ya Hatuna Habari Nayo na Mawazo, Hatuna Habari Nayo ni ngoma ambayo ilikuwa imeanza kutoka kabla nyimbo ya Diamond Platnumz Mawazo. Kwa hiyo ilianza kutoka Hatuna Habari Nayo afu ikafuata Mawazo. Kwa hiyo Alikiba amedai kwamba yeye ndiye alikuwa msanii wa kwanza kumtumia Hamisa Mobetto kabla ya Diamond Platnumz na kabla ya msanii yoyote ambaye unamfahamu wewe. Na sio kumtumia hivyo ambavyo unavyofahamu wewe. Mimi sijui kama alikuwa anamtumia hivyo ama vile ambavyo sisi tunahisi ambavyo unamtumia labda kwenye music ama kwenye kitu kingine. Kama unahisi alikuwa anamtumia kivingine, hiyo ni design yako. Amesema leo Alikiba kupitia Insta Live. Sasa hii ni Bantu TV. Kwanza subscribe na kubonyeza alama ya kengele, mchongo utadondoka zaidi. Usisahau kutufuata Instagram, tunatumia Bantu_TV, Facebook tunatumia Bantu Media. Mimi nifuate mimi Instagram pia, napatikana kama Crispin 236, yani Crispin 236, Ninja Moko. Ukiandika DJB unaweza kunipata pia, mambo yanaweza kaenda sawa vile vile. Facebook sijakujuza na mchongo mzima nitakuja kukujuza baadaye, lakini Instagram nifuate, napatikana kama Crispin 236. Ukiwahi kule michongo inadondoka mingi sana, alafu mambo yanakuwa yameenda sawa. Tusidhani kama nitakuja nikakufarisha kwa kitu chochote kile, na nili hapa kwamba sitakuja kukufarisha, lazima nikupe michongo ambayo inafanya poa tu. Kama ulikuwa hujajua hiyo, basi nimekujuza leo kwenye Now You Know kupitia Bantu TV. Alikiba amesema kwamba yeye alikuwa ni msanii wa kwanza kumtumia Hamisa Mobetto kabla ya mtu yoyote yule, msanii yoyote yule Afrika Mashariki na Tanzania kwa ujumla. Oh, stay safe at home, stay at home kujikinga na coronavirus. Usisahau kwamba coronavirus ipo sasa hivi na inazidi kutikisa, ni janga la dunia. Kwa hiyo kaa nyumbani, jilinde, fanya mambo yako kiustaarabu, basi tumia sanitizers, tumia mask, na usisahau kunawa mikono kwa maji safi na salama, bila kusahau kugusana gusana, ule mgusano na kukumbatiana. Epuka kissing, epuka kile kitu ambacho serikali imejaribu kutushauri kwa hii coronavirus. Basi jiepushe ili mambo yaweze kwenda sawa, sababu coronavirus ipo na inazidi kufanya poa kwa sasa hivi, kama vitu vingine ambavyo vinafanya poa na yenyewe ipo on trending. Kwa hiyo hem, tujaribu kuepusha na vitu vingine sasa hivi. Lakini Alikiba amezungumza kupitia Insta Live, hawa ni maneno yake ambayo alikuwa amezungumza Alikiba.